Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,
E bana, karibu tena kwenye bonge moja la show inaitwa Msiri na Wana kutokea hapa hapa TBC2 kijanja zaidi. Show namba moja kwa vijana, show namba moja kwa wana, show namba moja East Africa nzima. Show ambayo inawaleta vijana, inawaleta wana wote pamoja. Tunakuja kushare story, tunakuja kushare experiences za biashara, tunakuja kupiga mastori tofauti tofauti. Tunaburudika na tunaelimika. Bwana, niko Buguruni, show ndo naanzia hapa leo. Tunaenda kubonga na wana leo. Tuone wana wana mitikasi gani. So kipengele cha kwanza tunaenda kucheki kwenye njia inatoa. E bwana, njia Buguruni inatoa wanangu? Mimi sijui, lakini pointi ya msingi ni kwenda kucheki njia inatoa.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana.
Tunaangalia na vitu ambavyo tunavyoviandika kwenye CV maofisini. Moja kati ya vitu nilivyoviandika ni kwamba napenda kusafiri, nimepigwa kipindi cha nje. Napenda kuogelea na shoot hadi kwenye mvua au vipi? Anyway, njia inatoa ndo tunaenda sasa hivi. Kataa kukaa kaa, kataa kukaa. Shwari lakini kama kaa
Shwari kabisa.
Fresh.
fresh. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Saidi Jali.
Juma Saidi au vipi?
Jali Klango.
Na mwanangu hapa?
Anuari ya wapi?
E bana, hawa wote wanangu hapo kwenye njia inatoa au vipi? Ni wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama machinga. Sababu zipi ambazo zimekufanya uamini kwenye hii njia?
Sababu ambayo nimefanya ili niamini kwenye njia, yaani kutokana na kipato, jinsi ninachokipata.
Kipato kipi na ni nani ambaye alikushawishi mpaka ukaamini sasa hii njia inaweza ikakufikisha mahali ambapo unapotaka?
Nilikutana na rafiki yangu mmoja, aliniambia bwana, njoo ukafanye kwanza kwenye biashara hii hapa, uangalie je, kama utarizika nayo au kama utarizika na kipato chako unachokipata, utaendelea hivyo hivyo.
Poa mwanangu, na wewe
Na mimi ndo hivyo hivyo.
hivyo hivyo vipi bwana? Majibu gani haya? Hivyo hivyo vipi? Kwanza unauza nini?
Mimi nauza dawa.
Unauza dawa? Dawa wewe, hebu sema vizuri.
Dawa za kuchoa kwa ajili ya kuchoa kichwa, misuli, mgongo, kiuno.
Sema hivyo. Hii show ya wana bwana, unaposema dawa watu nawavuruga.
Nilianza na mtaji kama shilingi 30,000 hivi.
30,000 na kwa siku unauzaje?
Kwa siku naweza nikauza, kwa siku kimfano kama sterling cover hii hapa naweza nikauza shilingi 10,000. Tai yangu nikauza 10,000. Yaani kwa siku naweza nikapata hata 30,000.
30. 30,000 40,000.
Naweza nikapata hivi.
Na unaiwekaje sasa 30,000 40,000?
Ni kutokana na faida ambayo naipata mimi. Yaani na matumizi yangu mwenyewe ambayo naipata afu na ninavyotumia.
Umekosa kabisa, unaweza ukaweka shilingi ngapi? Yaani umeshatoa si kula nini nani nani kila kitu, unaweza ukaweka
Naweza nikaweka 2,000.
2,000.
2,000.
Yaani ndio
Hiyo ndo nimeweka. Naweza top top, yani nimekosa kabisa, naweza nikaweka hata 2,000 yani.
ile top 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 top.
Yaani hata kama nimepata shilingi 10,000 faida, lazima nitaweka hata 2,000.
Ni unaamini kwenye njia inaweza kukufikisha sehemu ambayo unataka?
Hamna, bado sijaamini. Ni kutokana na kipato. Kipato ni kidogo kwanza.
Okay.
Kipato ni kidogo.
Sasa unajionaje? Unaweza ukabadilisha vipi mfumo wa biashara yako kuwa kubwa zaidi?
Sasa nikipata mtu akiniwezesha naweza nikabadilisha. Nisipopata mtu akiniwezesha siwezi kubadilisha, nitakuwa ndio hivi hivi. Maana nikitaka kujiwezesha siwezi kutokana na
Si tayari kuna kitu nakipata hapa?
haitoshelezi kwa sababu mimi nina familia.
Una familia watoto wangapi?
Na familia ya watoto watatu.
Sasa watoto watatu si wanakula kupitia hii kazi.
Humo humo.
Sasa kama wanakula kupitia hii kazi, sasa unaweza ukaiboresha.
Kuiboresha sawa. Lakini kutokana na kipato ninachokipata, kuna siku napata, kuna siku nakosa. Kuna siku napata, kuna siku nakosa. Siku ukikosa unachukua akiba ndio unakula ile. Unawapa watoto waende shule. Sasa huwezi kuendelea.
Kwa wanangu wanapiga mchongo au vipi bwana? Na wanachokipata wanaweka. Lakini sehemu wanaoweka nimegundua si salama.
Si salama.
Kwa sababu akipata tatizo kidogo,
Zinachomoka. Lazima utoe.
kwa unajikuta muda wote mwanangu uko pale pale.
Uko pale pale huwezi kuendelea.
Sasa nini ambacho unataka usaidiwe au nini ambacho unakiwishi kifanyike ili kuweza kukutoa kupitia hicho kipato chako kidogo ukakiboresha kikawa kikubwa?
Tunatakiwa hapo sasa kupata hata mikopo midogo midogo.
Ili mtu akuamini vizuri upate mkopo mdogo mdogo ili ujifanye ujiwezeshe kwa kutumia hii kazi yako.
Sasa unaweza kurudisha marejesho
Anaweza nikarudisha marejesho.
kwa njia ipi?
Kwa njia ambacho kipato nitachokipata mimi lazima nikibane kidogo nipate nirudishe marejesho.
Lakini ushawahi kukopa?
Asije kukopa.
Kwa nini hujawahi kukopa?
Sasa tatizo da mtihani wewe. Mtihani.
Na unajua nini kuhusu mikopo?
Hiyo bado sijaanza kujua.
Hujui chochote, wana una elimu yote ya mikopo, una elimu ya biashara yako.
Sina elimu ya mkopo, na elimu ya biashara yangu tu basi.
Na biashara yako yenyewe bado hujaiboresha.
Bado sijaiboresha.
Kuna wana mwanangu, unakutana na mwanangu Juma anauza vitu kama hivi, anauza hii inaitwaje hii? Steering cover. Fresh kabisa mwana anapambana kama jinsi unavyoona kwenye hii mvua hii hapa. Bwana, utanipa kwa ajili ya gari yangu. Fresh kama ngapi hapa?
Hapo 20 mwanangu.
20,000. Ah! Bwana, ukikutana na wanangu kama vile hao wanapambana kwenye jua, kwenye mvua, wewe unachotakiwa, wanahitaji support yako. Na support sio kuwapa hela, kununua bidhaa.
Bidhaa, kununua bidhaa sawa sawa. Mimi nachoongea mama, tuangalie kidogo sisi ambao tunafanya biashara ndogo ndogo kama hizi. Tukienda kwenye mkopo hii tusiweke uzito sana. Kwa sababu tunapenda kukopa mikopo sisi tunatoa uzito kutokana na kazi tunazofanya watu hawatuamini. Ina maana mikopo hatuamini biashara tunazofanya. Wanaona kwa sababu tunatembea tembea, unajua hana makao ya kukaa moja kwa moja. Ndio maana mtu unakuta hawaaminiki. Kwa hiyo tunaomba tuamini tu. Kwa sababu wote sisi tunatafuta maisha tu hivi.
Kuna namna ya kuwasaidia wanangu. Yaani sio kinyonge, kwa sababu wana nao pia wanapambana na ingiza hela zao fresh. Lakini pointi ya msingi wanangu, tujali pia na afya. Unajua eh?
Kweli afya tunajali.
Mara mwisho kwenda hospitali lini? Kucheki tu afya yani.
Muda sana.
Mwanangu Anuari, wewe mara mwisho kwenda hospitali lini?
Imepita kama wiki 2 hivi.
Ulienda, ulikuwa unaumwa ama ulifunga tu safari?
Ilikuwa siumi, kuna waliokuja pale Buguruni hapo Sheli, wakawa wanaita watu kupima kujali afya yako, kifua kikuu, kupima ukimwi, kupima nani pressure. Tukapita hapo tukapima.
Safi bwana, afya nao muhimu sana. Tunapotafuta maisha, tunatumia muda mwingi sana kuhaso. Tunatumia muda mwingi sana kujitafuta ili kujipata. Lakini anayetafuta siku zote huwa anapata. Changamoto inakuja ukishapata na trip za hospitali zinaanza, kwa sababu pale ulipokuwa unatafuta ulikuwa uangalii injini yako. Muhimu sana hilo wanangu. Bana, mimi nimemalizana na wanangu hapa. Yeah man. Tunaenda sasa na mvua yetu jua ni letu. Au vipi? Sasa tunapiga kazi. Watu wakikuona kwenye TV, yani Msiri yule, yani mambo yako yanamuendea tu. Mambo yake mambo yananiendea. Mambo yananiendea. We lazima ukaze sana wanangu. Tunawakazia mwanzo, tunawakazia mwisho na tunawakazia katikati. Mwisho wa siku lazima tutoboe. Au vipi wanangu? Tuamini kwenye njia zetu. Sasa mvua inanyesha na sisi tunaendelea na harakati. Au vipi wanangu? Basi haina noma mwanangu. Poa poa. Bana, nimemalizana na wanangu hapa kwenye njia inatoa. So tunaenda kwenye mwana kajipata. Twende tukapate break time, then tukirudi tunaenda kucheki mwana yupi ambaye amejipata kupitia TBC2 kijanja zaidi. Mimi naitwa Msiri Brain, mvua inanyesha. Kwenye CV yangu nilisema napenda kuogelea eh. Mkumbuke hivyo, napenda kuogelea. Kwa hiyo don't worry, TBC2 kijanja zaidi, Msiri na wana. Twende tukapate break, tukirudi mwana kajipata.
Wana washajipata.
Kwenye mwana kajipata wanangu, hapa mtu yoyote ambaye anafanya vizuri kwa ajili ya taifa lake, nchi yake na vijana wenzake ama wana wenzake, sisi hapa tunachokifanya ni kumpa mashavu au vipi eh? Bana, mwana kajipata huku na huku, tuzo zilitolewa na tukaona watu ambao wamechukua tuzo, lakini uzuri zaidi ni kwamba wanangu wamefanya kazi na wana tumeona, tukapiga kula na wanastahili tuzo. Bwana, kwa mara ya kwanza Tanzania Music Awards imetoa tuzo ya meneja bora. Unajua leo tuko na nani? Basi leo tuna meneja mkubwa ana tuzo mkononi. Huyu hapa D Fighter. Bwana, inakuwaje D Fighter?
Yo mame.
Bana, karibu kwenye show namba 1 ya wana Msiri na Wana ambayo inaruka hapa hapa TBC2 ya kijanja zaidi HQ.
Nashukuru sana na leo nipo katika Msiri na Wana ambayo TBC2 na imani watu wangu watasikiliza vitu vingi sana kunihusu mimi na sanaa pia kiujumla.
Bwana, hongera sana kwa kushinda tuzo ya meneja bora na umewakilisha mwana, na sisi wakina nani tusikupe kipengele cha mwana kajipata. Karibu D Fighter.
Ya, Kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na bless kubwa imekuja, mimi ndio meneja wa kwanza kuchukua tunzo, na naheshimu sana mchango wa watu wengi ambao wamenipigia kura na vijana wenzangu ambao wanangu pia nipo nao katika game long time, na tunahakikisha tunafanya vitu vyetu ili viende na ili wana wengine pia wapate mashavu na wajipate zaidi.
Mwanangu D Fighter umepambana sana. Mimi binafsi ninakufahamu, lakini wana wengine ambao wana check TV sasa hii wanataka kumfahamu sasa D Fighter ni nani?
Na D Fighter ni mwana wa Mwambe, ni kijana wa Kitanzania ambaye nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, na elimu yangu pia nimemalizia hapa hapa Dar es Salaam, ila ubini wetu ni watu wa Mtwara. Kwenye muziki nimeanza 2018 rasmi, na katika kujitafuta na kujipata, msanii wa kwanza ambaye alinipa heshima ni Ray C. Lakini by the way, kabla ya Ray C nilishamsimamia Mesen Selekta project ya Nimempata, nimeisimamia mimi. Pam D ambaye ni dada yake Mesen Selekta nimewasimamia mimi wote wawili, na Ray C amekuja kunipa heshima kubwa kwa sababu ngoma yake au comeback yake ambayo ya mwisho unanimaliza ni mimi ndio nimeifanya na imetokea kwangu mimi. From there ndo tukaanza kufanya kazi na vijana wengine na tukaja kudondokea kwa Marioo 2018. 2018 nimeenda naye na 19 mpaka 20, 21 20 mwishoni kuingia 21 ndio rasmi sasa nikaanza kufanya kazi na Fina. Kwa 2021 mwishoni nimeanza kufanya kazi na Fina mpaka sasa hivi 2023. Unaona kabisa nimetokea wapi na mpaka nilipojipata. Haikuwa rahisi kama ambavyo watu wengine wanadhani. Ni kitu ambacho kilipitia process na leo kimezaa matunda, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekuwa ni kijana wa kwanza pia katika mameneja ya Tanzania, na toka karne yetu ianze ndio tunzo ya kwanza ya mameneja imetoka 2022 kuingia 2023. Kwa hiyo ni swala la kujivunia mimi na swala la kujivunia pia Watanzania wote, na mameneja walifurahi zaidi kuona kipengele cha mameneja bora kilivyorudi, na nilivyochukua wanawe au wanangu nilivyochukua walifurahi zaidi kuona D Fighter amewakilisha vyema, na kwa kazi ambazo nimezifanya nimedeserve kufika hapa ambapo leo nipo.
Ndio maana upo kwenye kipengele cha mwana kajipata. Sasa kibiashara D Fighter imekaaje mzee wangu?
Mimi ni mzoefu wa industry muda mrefu sana, 2017, 2004, 2007 mpaka sasa hivi unaona kabisa ni muda mrefu, na bahati nzuri ni kazi ambayo mimi naipenda, nafanyia kwanza kwa mapenzi ama passion, and then ikaja kuzaliwa kitu ambacho kinaitwa ni kazi sasa, kama ambavyo sasa hivi watu wengine wanaona. Lakini D Fighter ni mfanyabiashara, na kwenye muziki nafanya biashara, na sipo tu kwa Fina, nipo kwa watu wengi, ila Fina ndo nipo priority na ndo nipo kimstari wa mbele ambapo watu wengi wananiona kutokana na Fina. Lakini way back huko nishapita na wasanii wengi na kampuni tayari Daddy Empire ambayo inaongozwa na mimi mwenyewe CEO, na inafanya kazi nyingi sana za sanaa, na ili tuendeleze sanaa yetu ifike mbali zaidi. Na kuhusu wanangu, michongo ipo mingi, hamna haja ya kunipatia michongo. Michongo ipo mingi na tayari kuna kazi nyingi ambazo nafanya na wa Nigeria, South Africa. Mmeona South Africa wamekuwa ni second home. Mimi naenda sana South Africa, ukizingatia Marioo project yake ya kwanza Mama Amina alifanya South Africa, na Fina naye project yake ya kwanza amefanya South Africa ambayo ni huko Nyonyo. Kwa hiyo hata sasa hivi muendelezo ambao Fina anatoa hizi ngoma nyingi pia tumeshoot South Africa. Kwa hiyo ni mfanyabiashara katika industry na nimejikamilisha, niko vizuri na kampuni ambayo nimesajili na nalipa vizuri. Kwa hiyo michongo iko mingi na nawakaribisha watu wote ambao wanataka kufanya kazi ya muziki, na pia natoa ushauri kwa mainvestor tofauti tofauti. Mtu ambaye anahitaji kuingia katika soko la muziki, niko tayari kumshauri kama kiongozi ili tufike mbali zaidi, na malengo ni kukuza muziki wetu na kufanya muziki uwe biashara zaidi.
Mambo si ndio kama hayo bwana, nataka kuyasikia kutoka kwa wana ambao umejipata. Sasa kuna mtu ana check TV sasa hivi, ana ndoto naye kuwa manager bora, ana ndoto pia naye kuwa kama D Fighter ama zaidi ya D Fighter. Of course hawezi kuwa kama D Fighter kwa sababu D Fighter ni D Fighter, awe juu yako. Unatoaje michongo kwa wana sasa?
Of course tayari na vijana zaidi ya watatu ambao nawafua, na nadhani watu wengi ambao wananiona natembea tembea na tembea tembea na vijana, watu wanaweza wakaona tu ni vijana, lakini wale ni wasanii kwa maana ya mameneja, ni wamejikamilisha, wapo vizuri, wengine wana madigrii yao, wengine ni bado wapo vyuo.
Kwa hiyo tunaendelea kufua na kuwazalisha wana wengine ambao wanaweza wakawa ni mameneja bora zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo na hicho ndo kitu ambacho mimi nakitaka, nizalishe mtu bora zaidi yangu mimi, na ili tutengeneze historia, kwa sababu historia ya kwanza nishaitengeneza mimi. Tunahitaji mtu mwingine achukue meneja bora huko Grammy, Oscar, tunzo ambazo kubwa zaidi ambazo tunaweza tukazifikia, lakini lazima tupeane connection na wana wazidi kuwa wengi zaidi,
D Fighter, umejipata mzee wangu, muda wa maokoto. Hiyo tuzo mzee ina maokoto, ina maokoto na kuganda kama ruba.
kwa sababu ni chombo cha taifa na kimeongea hivyo, basi mi niweze kusema tu hela itaendelea kuwepo katika majukumu ya kujenga pia taifa.
Bana, mafanikio yako wewe ndo mafanikio ya wana wote, na ndo maana tuna celebrate pamoja mafanikio ya D Fighter au vipi eh? Bana, tuambie basi neno lolote la mwisho kwa wana ambao wana check show time hii hapa.
Neno langu kubwa kwa wana ni wasikate tamaa, kwa sababu maisha sio rahisi kama ambavyo kila mtu anadhani kumwona mtu kafanikiwa. Maisha yana process, lakini hiyo process hatupaswi kuikatia tamaa, lazima tupambane na tuwaso kuhakikisha tunasaidia vijana wengi zaidi, ili tusiingie katika dimbwi au madimbwi mabaya, ili sio tegemezi katika taifa letu. Taifa linategemea na vijana tuko wachache. Tuendeleeni kukaza buti nafasi.
Wana washajipata,
Yes bana, asante sana kama unaendelea kuangalia TBC2. Asante sana kama ni mdau wa show yetu Msiri na Wana au vipi bana? Mwana akajipata ndo huyo hapo. Mimi sina mengi sana kuzungumza kwa sababu yeye kashazungumza. Hai, sasa point ya msingi ni kwamba bado tuko Buguruni. Bado tuko tuna run this DSM au vipi eh? Bana tunaenda kwenye mchongo wa mwana. Tumetoka kucheki njia inatoa, tumetoka kucheki mwana akajipata, tunaenda zetu sasa hivi kwenye mchongo wa mwana. Buguruni hapa wana kibao wanafanya mitikasi yao, michongo yao, biashara zao permanent. Nenda kushoto, nenda kulia, utawakuta. Anko, safi kama kawa.
Kama kawaida. Kama kawa.
Hebu niambie unajifeel vipi kufanya hii biashara kwanza,
Biashara bwana ndio inanisaidia katika mipango yangu ya kula kula watoto nini shule.
au vipi? Kwa hiyo biashara gani unafanya hapa?
Babu. Hii shushaini babu.
Shoe shine. Bwana, hebu kuna vitu nataka uje unipige kwanza hapa baadaye baadaye.
Nashona viatu. Au sio? Poa brother.
Mimi nakubali mzee wangu.
Haina noma brother.
Kazi kazi.
Haina noma.
Kazi iendelee.
Sure boy.
Haina noma mwanangu. Bwana Msiri na Wana, tunaenda kwenye mchongo wa mwana na nimekutana na mwanangu mwingine hapa. Pale tunapoenda kucheki mchongo wa mwana, mimi nasafisha viatu right now. Endelea kucheki TBC2, endelea kucheki Msiri na Wana. Na enjoy eh. Haina noma.
wana wapambanaji, wana watafutaji.
Wanangu, mambo vipi? Naitwa Kulwa au Mama Samira. Chongo nofanya, nauza kuku, viazi, ugali. Mimi na miaka 30. Biashara yangu nimeanza toka 2028. Nimeanza mdogo. Kaanza mama yangu ndo nimefuatia mimi. 18. Mchongo nimeanza mwaka 2018. Sababu ilionifanya mpaka nimeanzisha huu mchongo kutokana na sababu ugumu, labda ugumu wa maisha na familia zetu zilivyo, kwa nikaamua nikajiongeza. Sababu biashara hii kuna mwenzangu anafanya, dada mwenzangu, kwa naye akaniambia mambo ya kuhangaika hangaika si na nini, kwa kama vipi nikupeleke kukachukua miguu ya kuku uanze kuuza. Miguu ya kuku nachukulia Kisutu, katika soko la Kisutu. Biashara yangu nilianza na mtaji wa shilingi 50,000 kwa kweli. Kwa mpaka dakika hii sasa mtaji umekuwa, natumia kama 70,000 na chinja kuku. Kwa siku naweza nikafunga mahesabu kama 80. Kiukweli inanisaidia kwenye mahitaji yangu binafsi. La kwanza nasomesha watoto wangu wawili, mimi mwenyewe mahitaji yangu binafsi, kwa sababu mimi yani single mama. Ninapopataka mimi bado, ninapopataka kufika bado. Yaani nahitaji pengine hata msingi uongezeke. Nahitaji niwe na yani banda langu nilikala ni nini vizuri, niuze chakula, niuze ni kila kitu. Yaani bado sijafika napahitaji. Yaani nahitaji kama hata 300,000 nirekebishe banda langu, niongeze vifaa vya ofisi yangu, bado sina. Hapa ndo kwanza naanza. Bado yani kwa ujumla. Mimi nahitaji labda serikali ya mama labda ituangalie sisi wa mama jamani. Wamama tunaofanya biashara kwa sababu tunapambana. Labda tusaidie tu labda ndo mikopo, maana tunapambana kwa kweli. Naogopa kukopa, sijawahi. Naogopa kukopa kwa sababu naona wanawake wenzangu wanavyodhalilika kama hivi sometimes ukishindwa rejesho Unakuja unabebewa vifaa vyako nani vitu vyako ndani. Hasa mimi mambo hayo ndio siyataki. Kausha damu, si chupi mkononi, si nini. Naogopa kwa kweli. Sijawahi kukopa serikalini wala sijawahi kukopa kokote na sina mkopo wowote hapa nilipo. Tunaamini mkopo wa serikali ndio mkopo sahihi ambao unaweza ukatutoa hapa na kutupeleka sehemu nyingine na kutufikisha mbali zaidi ya hapa tulipo. Ila naomba tusaidiwe au nisaidiwe na serikali kuwezesha biashara yangu. Asanteni Msiri na Wana kwa kuja kutembelea mtaani kwetu. Tunawakaribisha, tunawapenda. Najua nina imani pia kupitia nyinyi tunaweza tukasaidiwa na serikali vile vile kwa ujumla. Asanteni.
Wana wapambanaji, wana watafutaji,
Yeah, ebana, Dar es Salaam michongo iko mingi sana. Kazi ni kwako, unachagua ni mchongo gani ambao unaweza kukuingizia kipato chako ili kuepuka na hizo lawama za kila siku, kuwalaumu ndugu jamaa na marafiki, kuilaumu serikali. Serikali inataka kuwekeza sehemu ambayo wewe mwenyewe umeshathubutu kuwekeza, au vipi? Unataka kuona nguvu yako, na ndio maana halisi ya kuwa mwana. Baiskeli ya nani? Oya mwanangu, fresh basi. Kwa mfano kusafisha kama hivi ndio shilingi ngapi?
Inakuwa 1000 babu.
Ah, buku nayo mwanangu. Mimi balozi wa wana kabisa wanitia buku. Kazi iendelee, sema sina kitu. Mkopo lazima usike. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Msiri na Wana kutoka TBC2. Namalizana na mwanangu hapa anasafisha safisha Good Toyota. Tuchekea next week kupitia hapa hapa TBC2. Nadhani umepata skills, umepata maujumbe fulani, umeona wana kibao ambao wanapambana na maisha. Ai, umeona wana kibao ambao wamejishughulisha kuanzia njia inatoa chongo wa mwana, na ukijipata mwanangu na kuja kupa mashavu hapa hapa kupitia TBC2, kupitia Msiri na Wana. E bana, next week usikose. Unaweza kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram @MsiriNaWana, au unaweza kuchekiana na mimi kwenye Instagram yangu account personal kabisa msiri_brain. Hii hapa ni TBC2, kijanja zaidi. Na wewe kama mjanja usizime wala usihamishe channel yako, tulia hapo hapo. Mwisho wa hichi kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine kikubwa. Hapa tunatoa kitu naingiza jitu, toka jitu naingiza limtu. Eh bana, wiki ijayo mimi naendelea kusafishwa na mwanangu, au vipi mwanangu? Hebu tuma hata salamu basi na wewe,
Natuma salamu kwa washikaji wote wa Buguruni ambao wananijua stendi ya Ubungo.
au sio?
Huyu ni Jiti Mohamed Ngula.
Na nyimbo unataka nyimbo gani ichezwe sasa tukiwa tunaondoka?
Na nyimbo na kucheza ya Msondo Ngoma, bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi, ninusuru mama roho yangu mama Aluna nalitoa Rabi kwa mali nilizopata baba, natoa na roho ya Rabi kwa mali nilizoacha baba.
Bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi sulu mama roho yangu mimi. Watu wana roho ya Rabi, ya Rabi ya Rabi, watu wana roho ya Rabi kwa mali alizoacha baba. Oya wanangu, TBC2 kijanja zaidi, mali ya baba Msondo Ngoma. Acha kutegemea vya baba yako wewe, unataka mali ya urithi wewe mwe.
Poa baba. Haina noma. Poa boy.
Haina noma mwanangu.
Haina noma bro.
Poa poa.
Poa.
Tandale, Magomeni, Kinondoni, Masaki.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.